Kwa majina naitwa Neema Isaac Maturo.
Ndio.
Namshukuru sana Mungu kwa siku ya leo tumeenda kumuona, maana tumeenda kuifanya kazi ya kuotesha nguzo, na hapa tulipo tuko tunazibua mtaro kwa ajili ya kupitisha maji ili tupate eneo la kutosha. Kwa kweli tumemwona Mungu, watu wamehudhuria wengi, wamejitolea kwa moyo. Kwa hilo tunamshukuru Mungu, wana ukombozi wanafanya kazi.
Na unawashauri nini ambao leo hawajajitokeza waweze kujitokeza wakati mwingine?
Na washauri kwamba wao wanahudhuria kwenye kazi za kufanya kazi za Mungu.
Ndio.
Ndio.
Asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Mary Solomoni. Tumekuja hapa Ukombozi kuja kufanya kazi ya kuongeza jengo. Kwa sasa tumefanikiwa kusimamisha nguzo.
Ndio.
Kusimamisha nguzo na tunawakaribisha na wengine ambao hawajashiriki tuje tushiriki zoezi kwa pamoja.
Leo wewe umefika hapa saa ngapi leo?
Mimi leo nimekuja hapa saa 2.
Asifiwe wapendwa, wana ukombozi wote popote mlipo, shughuli inayoendelea sasa hivi kwenye huduma ya ukombozi ni kupanua jengo jipya.
Ndio.
Tumefanya leo kazi ya kusimamisha nguzo zote na sasa hivi tunasafisha mitaro ya mbele na huku nyuma pia.
Ndio. Ndio.
Wale wengine ambao wote hawajafika wafike na wao wapate baraka za Bwana.
Leo mmefika hapa saa ngapi?
Mimi nimefika saa 4 ila kuna waliofika saa 12, wengine saa 1.
Ndio. Baada ya kufika tu mlianza na shughuli gani?
Tulianza na kubeba mawe, kubeba zege, kupachika kwenye nguzo zote.
Ndio.
Tumemaliza upande wa nguzo zote. Baadaye tukaanzia mtaro.
Ndio.
Mtaro wa mbele tumemaliza na sasa hivi tuko nyuma. Kwa wale ambao hawajafika, mnakaribishwa wote.
Asante.
Tufanye kazi ya Bwana, kazi ya Bwana ni wito.
Kwa majina yangu naitwa Yohana William Nyaganya, mhudumu wa huduma ya ukombozi, lakini pia nahusika na swala la majengo kwenye huduma hii ya ukombozi. Wengine wanapenda kuniita engineer, sawa vile vile kwa sababu ni wadhifa fulani pia. Kweli leo ni mwendelezo wa kazi ambayo tumeianza ya ujenzi wa hema hapa. Leo ilikuwa ni siku tunaotesha nguzo na tumefanya kwa ukubwa zaidi, na leo tumemaliza kabisa kazi ya kuotesha nguzo. Nafikiri kuanzia wiki ijayo tutaanza kazi ya kugonga mbao kwa ajili ya kugonga kenchi, hatimaye tuweze kupaua bati. Tunaacha wiki hii ili nguzo ziweze kushika ziwe imara zaidi, ili tunapokuja kugonga mbao zetu basi kusiwe na jambo lolote la kwamba labda zimesheki au zimecheza. Unaendelea kuangalia basi kwa taarifa ndo hiyo na kwamba tunaendelea nayo.